Mama bebe. Kayabananga.
Alizani poa poa kumbe so poa, hey, kayabananga poa poa kumbe so poa.
Kama sio mua kaeka zindiko lake pala kupotea watoto, basi atakuwa wewe mjomba Chendu. Hata waganga waje wafanye shughuli zao.
Ah, sasa twe nyumbani. Twe nyumbani pale tusubiri mpaka huyu mtaalamu atafika, wakiwa wanaanza kumsaka mtoto na si tu beneti. Si unielewa vizuri? Ili hata na mimi sikuhisi kama wewe mchawi. Wewe bwana wewe nakuhisi wewe unamfuata sana mjomba Kuchendo. Twende pale.
Ah, sawa.
Let's go. Ya ndugu yangu nanitangulia hivi. Sasa hivi mpona ndugu yangu. Hai hai.
Kaka kiatu kinanivuka.
Hai hai. Na una nenepa sasa hivi kashamka na kutoka.
Sio kunenepa tu. Yaani kutoka jana nimepata bahati ya kupata demu kwanza mzuri mweupe, ana rangi yake, na huyo sio kama anakuja nyumbani pale kuja na mtoto, katoka leo hajakuja na mtoto, kaja mwenyewe. Yaani mimi tu nilikuwa nimejisahau kumwambia bana vipi sasa?
Halo? Sijambo, shikamoo. Mama anaumwa? Mpo hospitali gani? 200,000? Sawa, nimekuelewa. Nitalipambania hilo. Nimedanganya mama anaumwa ili nipate hiyo hela. Nimemchulia sasa anaumwa kweli. Hii kweli sio tabia nzuri kuwachulia wazazi.
Eh?
Siku hizi unajua kutongoza.
Kwani tongoze kanishobokesha mwenyewe mimi Nsamu. Nikamwambia oh kaka umefanana na Ngurumo, nikamwambia sawa. Umefanana na Professor J, nikamwambia sawa.
Jamani, wanawake wana huruma tunaikafana na Professor J.
Professor J. Na huruma wake mpaka mguu ndo kaushika yeye tukafanya maombi alikuwa kwa Mwamposa pale. Yalikuwa kwa Mwamposa huko Dar es Salaam sijui Kawe. Sasa akawa anafanya maombi huko na alivyokuja huko naenda kanishika mguu akanifanyia maombi. Hi! Kapona. Nikamuuliza wewe Mwamposa unamfahamu? Akamwambia mimi babake mzazi sijui mwanawe wa kumzaa mwenyewe. Mpenzi wangu mimi mtoto wa Mwamposa.
Kwa sasa hivi safi.
Niko safi.
Yaani kuamini kubika kama sikuwa mkuu na sidogo sasa hivi safi.
Safi. Ehe. Ehe.
Na wewe mpata masuala yetu ya.
Wewe mwanangu ushauri wako wa kijinga. Kwa hiyo sasa hapo ni muoe au tu ni afu niachane naye?
Ah, sasa masuala ya kuoa si atakuwa nakubana bana. Wewe kwa sababu kashi kutibia mguu wako sasa hivi uko vizuri. Yaani hapo unapata mademu wengine. Sasa yeye nakushauri wewe bidu.
Lana kumwe.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Chagama.
Chagama. Na kuna uhusiano gani kati yako wewe na mgonjwa?
Mgonjwa ni rafiki yangu tu wa karibu. Tuna urafiki wa muda mrefu sana, na mpaka ile tatizo linamkuta alikuwa nyumbani kwangu.
Aha. Sasa kuna uwezekano wa kumpata ndugu yake yoyote wa karibu, ndugu kama ndugu, kuachana na wewe urafiki, tukizungumzia ndugu, yani kaka yake, dada yake, mama yake, baba yake, ambaye anaishi naye yeye kama yeye.
Uwezekano wa kumpata ndugu yake sio rahisi dokta, lakini mimi nafikiri hilo tatizo hata ukiniambia mimi halina shida, halina shida kabisa. Naomba uniambie tu, mimi ni mpenzi wangu, niambie ana shida gani?
Labda nikwambie kitu kimoja Mr. Chagama. Mgonjwa ana tatizo ambalo Yaani hata nikikwambia wewe, ni lazima nitapaswa kumwambia ndugu yake, yani mzazi wake, baba yake au mama yake.
Ndio maana mtoto anapotea. Unanipa mtoto mimi nimshike kiranga komo, mtoto anakuja anapotea kwa mambo kama hayo. Unathamini kudhauga tu. Kwa nini usinishauri nimuoe?
Unakuwa playboy. Mimi mwenzako playboy.
Playboy kitu gani bwana wewe?
Mwenzako playboy. Mpaka nikiona nimeanza kukonda ninaacha. Yaani maswala yetu.
Hebu twende, acha ujinga.
Ah, tuondoke. Ah, sasa we kila siku tunaenda na style yako ya let's go, mishingo ina nyuma. Leo twende na style yangu. The mask.
Ya hivi. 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 We. Hiyo bora kama staili ya kike hiyo ya kujimanua miguu. Kama unakwepa mpira wa rede. Kwa sababu hiyo staili hiyo kama unakaa kwa masela mfano uko jukwaani ukakaa hivi, alafu ukaipiga pya pya, masela wanaishi na wewe jukwaani. Utasikia tu oya, oya, ushaelewa vizuri. Hasa masela Mwananyamala, Tandale, pale Mtongani, pale kaburi moja masela hao wapo, watata kempu.
Ni wazo baya.
Wazo baya, tuondoke mwendo wangu tu, mwendo wa kiume huu.
Hai. Let's go. Go.
Sasa naona ingekuwa ni busara kidogo ukienda kuniitia ndugu yake wa karibu, kama kuna baba au mama, uje naye hapa ili wakati natoa maelezo hayo nitoe kwa pamoja wote mkiwa mnaelewa. Ni kitu kirahisi tu kwenda nyumbani na kuja na huyo ndugu yake. Nisaidie kwa hilo ili tuweze kuokoa maisha yake kwa haraka kidogo.
Dokta, huyu aishi na wazazi wake, anaishi na kaka yake. Na huyu kaka yake ndo ambaye nakwambia sielewani naye. Najua nikienda kumpa taarifa kama hii itakuwa ni ngumu kunielewa, nitakuwa naenda kuyabananga. Ananipiga kila siku. Naomba unielewe, niambie tu shida ni nini?
Mr. Chagama, pole sana, pole sana, lakini sina namna ya kukusaidia isipokuwa kwenda nyumbani na kuja na mzazi wake ili niweze kuwaambia wote kwa pamoja.
Sawa dokta, hebu ngoja tusijadili sana, kesho mbali, wacha nikajaribu kumwambia.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani. Kila kitu kipo tafarani, yani haoni mwanga, yupo gizani. Kayabananga kama utani, maisha yake mashakani.
Baba, hata kama umeachana na mama, kiukweli kwenye shida mnapaswa kusaidiana. Nimepigiwa simu nahitajika kwenda Kibiti na mama anaumwa sana, yupo hospitali. Kwa jinsi unavyoheshimika hapa kijijini, sidhani kama unaweza kukosa 200,000 hata kuazima kwa watu.
Ni kweli unachokisema, na hata kama ningekuwa na hiyo pesa nisingemsaidia mama yako. Ni mambo makubwa alionifanyia mama yako, na inapelekea mpaka leo hii nimeshindwa kuishi na familia yangu. Tumeshindwa kukupa malezi bora kwa ujinga huu wa mama yako. Kwa hili haliwezekani.
Baba, usilipize ubaya kwa ubaya. Kumbuka yule ni mzazi mwenzio na mimi mtoto wa pekee ambaye unaweza na mama.
Nimesema siwezi kumsaidia mama yako, malipo hapa hapa duniani.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira. Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani.
Mwadira baba.
Marhaba, marhaba.
Pole sana mzee wangu.
Pole ya nini?
Pole kwa kupotea kwa binti yako kwa mazingira ya kutatanisha.
Binti yangu mimi? Hebu ongea vizuri kwa kufafanua kwa ili nielewe.
Binti yako amepotea hapa kijijini na inavyosemekana Chendu amemchukua binti yako kwa mazingira ya kutatanisha, amempeleka huko kijiji cha pili.
Una uhakika unachokiongea?
Ndiyo, na kijiji kizima wanayo taarifa kwa kupotea kwa binti yako hapa kijijini.
Sawa, basi.
Mwenyekiti, huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Ni bahati nzuri nimekukuta hapa njiani. Nahitaji kujua lile swala langu nilokuambia mpaka sasa umefikia wapi?
Lile swala mimi nimelifanyia kazi na nimelifuatilia, na isitoshe nilienda hadi kwa Bwana Shendu. Kufika kwa Bwana Shendu nimekaa naye, nimeongea naye, lakini kanikatalia.
Mwenyekiti, mimi nahisi Kwa sababu labda sijatoa pesa, ndio maana hujalifanyia kazi swala langu. Mwanangu nina uthibitisho mkubwa mpaka sasa. Mwanangu mpaka sasa katika hiki kijiji hayupo. Mwenyekiti, namtaka mwanangu. Nataka mwanangu mwenyekiti.
Mamangu anaumwa sana. Baba amegoma kumsaidia mama yangu. Na wewe ndo msaada wa mwisho uliobakia Shunda. Nahitaji msaada wako mpenzi wangu. Nahitajika nipate 200,000 niende hospitali nikamtibie mama. Nahitajika leo niende Kibiti.
200,000, 200,000. Kikweli 200,000 mpenzi wangu mimi sina. Hiyo pesa ni kubwa mno hata kwa kuitamka tu. Kikweli ningekuwa na pesa ningekusaidia uwezo ukamsaidia mama yako. Lakini chengine yule jamaa sasa hivi amegoma kabisa kutoa pesa. Yaani amekuwa ni mgumu mno, ni mtu wa saundi saundi tu. Unadhani nitafanyaje mpenzi wangu?
Kwa hiyo mimi nifanyaje? Akati wewe ndo mpenzi wangu na wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Mimi nafanya nini sasa?
Shlei, Shlei, Shlei. Ama kweli umaskini sio vazi useme uvae likupendeze. Umaskini haumpendezi mtu. Tazama ninavyofedheka.
Sasa dadangu, nisikize kitu kimoja. Mimi kama ninavyokuambia, mimi ni mwenyekiti. Ni wajibu wangu mimi kufuatilia nikiwa kama mwenyekiti wa serikali. Nimefuatilia hili swala kama nilivyokuambia. Lakini isitoshe serikali haiamini swala la uchawi.
Nimepata ushahidi wote. Kaonekana kabeba msafeti hivi anaondoka na mwanangu yuko mule, si ndio? Mwenyekiti.
Hey, amini hivyo kwamba serikali haiamini uchawi.
Mama, mama basi jikaze mamangu. Nakuomba basi jikaze unyanyuke mwenyekiti. Mimi nilikuwa tu naomba msamehe mamangu kutokana na hali ambayo yuko naye. Lakini mama, kuna waganga alikuwa amewafuata na walisema kwamba leo watakuja.
Ina maana mmewaita waganga ndo wanakuja leo hapa kijijini?
Ndiyo mwenyekiti.
Sawa sawa, ila naomba kitu kimoja. Wakishafika waganga msifanye chochote bila kufika ofisini, ili niwapatie kibali muendelee na mambo yenu.
Hamna shida mwenyekiti. Mama, nyanyuka basi.
Dadangu, hebu nyanyuka.
Jikaze.
Poa Paraga. Mpaka sasa hizi unajua mwanangu mimi sielewi, unajua naona bado mbengele mbengele mbangala mbangala tu mjomba, si unaelewa? Unafahamu kabisa nimehangaika kiasi gani kwenda kwa ule mtaalamu. Nimeuza roho yangu mwanangu mtaani mpaka wananiita roho saba. Astoshi laana kichaa wangu, nikapambana kutafuta pikipiki. Pikipiki imekwenda na maji. Alafu mpaka sasa hizi mjomba, mtaalamu wako simuelewi, anaona naleta mapicha picha eh.
Sikiliza mwanangu MC, haya mambo hayataki haraka. Sawa, subiri mizimu icheke faza. Mizimu ikicheka mwenyewe utaona tu. Wewe nuna mwanangu, tulia.
Yaani mwana mpaka mizimu icheke, si ndio? Yaani na mwana mizimu imenuna, yani kwamba kisela nununu, kisela msela bubu, au sio? Mizimu imechukulia kama MC Machete, si ndio?
MC, familia, kuwa mvumilivu baba. Haya mambo hayataki haraka. Mbona dua tu chapu, utatoboa, utakuwa kama mimi faza.
Navumilia mpaka muda gani? Mpaka muda gani navumilia Paraga? Eh? Nimeshatumia nguvu zangu kibao. Wewe mwenyewe unafahamu kabisa mimi mwanao mpaka sasa hizi nimeasiwa. Sina uzazi mwanao. Sawa, sina uzazi, sina pikipiki. Vyote nimekosa. Alafu unaniambia nisikilizie. Mbona hujasikilizia familia yangu? Eh? Mbona hujasikilizia? Alafu kwako naona mambo shebele shebele. Unachukulia chicken mayai, si ndio? Hey! Android. Android. Mtaalamu, nimefanya kama ulivyoniambia. Umesema matibabu yangu yanahitaji 700,000. Nimehangaika mimi huko MC Machete kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bofa. Nilikuwa nina nchencha, nilikuwa na bodaboda yangu nimesukuma. Sasa basi, mjomba, nimeuza pikipiki yangu mjomba, sasa hizi nimekuwa maskini kapuku, sina kitu na ninakuamini mjomba. Hai, usijali kijana wangu, nitakupatia utajiri. Mtazame mwenzio huyu anavong'aa, anawaka kama anaoga maziwa. Mjini unamwita tajiri mtoto. Sawa, sikiza wewe mtaalamu au sio bwana? Wewe ukisema watu kama hawa wanang'aa mjomba, sawa. Wengine wanatumia top lemon, si unajua mikorogo kiba. Na ukisema anaogea maziwa sio kweli mjomba. Wengine wanamwagiwa maziwa, ninapokuambia. Hii wewe. Mbona rafiki yako mbishi sana huyu?
Oa mganga,
Ina maana mimi niamini eh?
malizana naye hilo sela hilo.
Unasikia mtaalamu? Wewe ongea kwamba kila kitu kitaka baridi, lakini sasa nakwambia mjomba, lisipokuwa kama nilivyokuwa nategemea mjomba. Ha, Utanijua kwamba MC Machete ndio nani. Wewe unasema Android, si ndio? Utajiuliza Android kwenye kiswaswadu inaingiaje? Eh? Usijali kijana wangu, nitakupatia utajiri. Android.
Oya, kuwa makini bwana mganga. Hela tushakinda ndio hii hapo. Faza, ndio.
Basi sawa kijana wangu, nakurekebishia sawa. Karibuni Kilingeni. Imeisha hiyo.
Baridi familia yangu. Sema nini? Ngoja tumcheki hewani kama vipi tumtimbie huko huko au unasemaje faza?
Oya, hiyo imeisha. Shebele shenko hii hapa hii.
Oya, dua mwanangu.
Halo Kibonge Maele.
Habari yako?
Salama. Ila sio sana.
Kuna shida gani?
Samahani kwa kuzungusha sana. Najua nimekuzungusha sana, lakini na shida mwenzio.
Una shida gani?
Mamangu anaumwa sana, yupo hospitali. Inahitajika 200,000.
Unajua Shalei, labda nizungumze kitu kimoja hapo. Wewe ni mwanamke wa tofauti kabisa, sawa? Na mimi nimediriki kuweka hisia zangu kwako, lakini mwenzangu unaonyesha katika hali ya kutokujali. Yaani unataka nikusaidie mimi tu, lakini wewe hutaki kunisaidia. Wakati Waswahili wenyewe wanasema ukipewa na wewe unatakiwa utoe.
Huyu ndo ndugu wa yule mgonjwa umekuja naye?
Huyu ndio kaka yake, anaishi naye. Kwa hiyo nimemleta ili kusudi niweze kujua hilo tatizo na yeye aweze kulisikia pia.
Yes, mimi ndiye kaka yake. Na kikubwa nilikuwa nataka kujua ni jambo gani linalomsumbua dada yangu.
Mgonjwa tulimpokea, ila kutokana na tatizo alilokuwa nalo na huyu amejitambulisha kama rafiki yake, nikaona sio vema kumpa taarifa rafiki hali ya kuwa mgonjwa ana ndugu. Kwa hiyo nikamwagiza huyu kama mgonjwa ana ndugu yake wa karibu kama mama, kaka, dada au shangazi.
Unajua nini dokta? Nisikilize vizuri. Huyu sio rafiki yake tu, ni ana mahusiano na mdogo wangu.
Sasa mimi natoa tu alafu usipewi, manake nini? Hiyo 200,000 ambayo unaitaka ni pesa ndogo sana kwangu. Na uwezo wa kukupatia hata muda huu pia ninao, na ipo hiyo pesa, lakini mwenzangu wewe hautaki kutoa. Sasa mimi nitatoaje pesa kama hii?
Sawa, nimekubali. Kwa sasa hivi uko wapi?
Nipo hapa hapa kwenye geti ya Obama. Muda huu pia nipo, ukitaka kuja kuonana na mimi sawa, njoo nitakupatia hicho kiasi cha pesa cha 200,000, wala hamna shida. Kuwa na amani.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Nakusubiri.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi.
Alafu ni mara nyingi sana nishamwelekeza akae mbali na familia yangu, lakini hataki kunielewa. Na sijui kamfanya nini dada yangu huyu Mandazi Road. Kitu kikubwa ambacho nataka kujua, dada yangu anasumbuliwa na kitu gani? Naomba unieleze.
Dada yako aliletwa hapa na huyu aliyejitambulisha kama rafiki yake, na alikuwa katika hali mbaya sana. Hali ambayo na sisi madaktari tuliitana kama jopo kwa pamoja, tukatumia nguvu zetu zote. Alionekana amekula chakula chenye sumu, na hapa tunapozungumza mgonjwa wetu hatunaye tena, yani amepoteza maisha.
Kichwa Touch Killer.
Ameabananga, yabananga, ameabananga, yabananga, ameabananga, yabananga, ameabananga, yabananga. Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi.
Moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani. Kila kitu kipo tafarani.